Mheshimiwa kakaangu Hamza, mwanasheria wa serikali, mwanamichezo, tunashukuru kwamba leo umekuja kuungana na sisi rasmi katika mchezo wa kombe la shirikisho. Tunafurahi kwamba tumetoka uwanjani tukiwa na matokeo mazuri. Timu yetu ya Simba imeshinda mabao 2-1. Ushindi mnono nyumbani, mpaka watu wamepagawa, wamefanya waliyofanya, na tunaachia vyombo vya maamuzi viamue. Lakini pongezi nyingi kwa wachezaji wetu wa Simba. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa na mbinu nyingi za upotezaji wa muda, lakini wamepambana na wamepata matokeo. Tunawapongeza sana. Sasa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mgeni rasmi katika pambano hili la leo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika utaratibu wake wa kuwatia moyo wachezaji kwa vilabu vyetu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa, ana utaratibu wa kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli moja kwenye hatua hizi za awali za mashindano, shilingi milioni 10 zikifika robo fainali, shilingi milioni 20 kwa goli moja katika hatua ya nusu fainali. Fainali mzigo mkubwa zaidi. Sasa leo kwa sababu Simba wameshinda mabao 2-1, kwa hiyo 5 5 inakuwa shilingi ngapi? Milioni 10. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nikukabidhi shilingi milioni 10 zilizotoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na muda mfupi uliopita nimepokea simu yake, anawapongeza sana Simba. Mama anasema leo wamemfuta machozi kwa sababu matokeo yaliyopita kidogo yalimhuzunisha, lakini haya ya leo amefurahi sana. Kwa hivyo naomba nikukabidhi shilingi milioni 10, utamkabidhi captain na viongozi wa Simba. Mwenyekiti Mangungu, naomba uje
Mimi naridhia wapokee makefte.
wapokee haya, njooni mpokee shilingi milioni 10 kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali na mgeni rasmi.
Captain Mohamed Hussein,
Naam.
pokea sasa zawadi hii ya milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana mlioifanya leo kutuletea ushindi wa mabao 2-1. Hongereni sana, muendelee kufanya vizuri.
Shukrani.
Naziwasilisha kwa niaba yake.
Asante sana. Mzigo umefika jamani.
Piga na maneno hapo hapo.
Asante. Kwanza niseme nashukuru sana. Pongezi zangu za dhati kwanza nizipeleke kwa mashabiki wetu. Wamekuwa ni watu ambao wanatusupport sana, na kama leo wametusupport kiukweli kuanzia dakika kwanza mpaka dakika mwisho. Na ukiona tumefunga goli dakika ambayo kama wangekuwa sio mashabiki wavumilivu, na maana wangetuacha peke yetu. Lakini tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pili, pongezi za dhati kabisa nizipeleke kwa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tuseme tu kwamba tunashukuru sana sana kwa kuendelea kutusupport, lakini kama nilivyosema awali kwamba mama aendelee kujipanga, sababu tunahakikisha kwamba hatuziachi kila mechi, tutahakikisha kwamba tunazichukua. Lakini la mwisho kabisa niwashukuru viongozi wetu wa Simba kwa kuendelea kutusupport, wanatupa kila kitu kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu niseme tunashukuru sana.
Mwenyekiti,
Nadhani
njoo mwenyekiti, njoo mwenyekiti. Unaelekezwa na katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali.
na nimetii. Jamani, sisi tunashukuru sana. Kwanza tuwapongeze wachezaji kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini kwa kuwa maudhui ya tukio letu hili tumepokea zawadi, lakini tunakumbusha tu kuna tano ile ya kule nayo ilikuwa goli ambalo lilikuwa linaelekea vizuri. Kwa hiyo si lazima leo, lakini hiyo imeingia kwenye hesabu. Sisi hatuna wasiwasi, tunaendelea kuzikusanya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Attorney General kwa kuja kutuunga mkono na kutupambia siku yetu. Salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, aendelee kuunga mkono michezo. Hili ni eneo ambalo Watanzania wengi wamevutika nalo na wanashiriki. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ni nafsi yake kukabili. Lakini mimi nikupongeze pia Katibu Mkuu, najua umeondoka Dodoma leo na unatakiwa urudi tena Dodoma leo kwa ajili ya shughuli ambazo zinakukabili kesho. Tunakupa moyo wa shukrani zetu za dhati, wewe na wasaidizi wako wote katika ngazi ya wizara. Wachezaji wamejitoa, lakini pia na wito kwa waandishi wetu, ninyi ndio mnaofanya kazi ya kuaddress watu wenzetu ambao hawakufika hapo, kwamba waone jitihada za Mheshimiwa Rais, waone jinsi ambavyo wachezaji wao wanajituma. Ukikaa wewe ukawa unakosoa tu ukiwa uwanjani pale, mara nyingine hata kusogea hatua mbili utashinda. Kwa hiyo mchezo umeshatokea, tumeshinda. Hilo ndio lilobakia. Hawa mabana wamefanya ghasia hizo za kwao, Na sisi tutajipanga kwenda kucheza kwao, hatuhofii ghasia, sisi tuko tayari kwenda kucheza sehemu yoyote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi sasa Simba ina uzoefu wa kucheza katika mazingira yote. Tumeenda kucheza Algeria, mechi ilikuwa ngumu, mizinga imepigwa mule ndani. Lakini na sisi tunashukuru serikali yetu, wakati wa maadhimisho yale mizinga huwa inapigwa hapa, kwa hiyo watu wameshazoea kuiona, hawakupata hofu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa support yote ya serikali na tunakukaribisha tena Mheshimiwa Attorney General. Hata kama ukuja ukiwa mgeni rasmi, lakini tunakukaribisha uje kushiriki nasi. Asanteni sana.
Asanteni sana ndugu zetu waandishi wa habari. Pokeeni na salamu pia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Nimeambiwa nirudie. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunawashukuru sana. Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Anasema mechi ijayo atakuwepo. Asanteni sana.